Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Naam, leo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, kwa munasaba wa tarehe kwamba ni tarehe 23 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Kama mnavyojua tarehe 22 mwezi wa 6 2020 mwaka 2015 ndio siku ambayo Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana alichaguliwa pale Dodoma kuwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Kwa munasaba huo, maana yake baada ya kufika tarehe 22 mwezi wa 6 2023 ilikuwa imetimia miaka 8. Basi bila shaka kama tulivyoona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye taarifa za habari, maanake vyombo vya habari vilivyohudhuria pale zaidi ya vyombo 50 vilitujulisha na kuutangazia umma juu ya miaka 8 ya Mufti wa Tanzania. Lakini sisi kama BAKWATA mkoa wa Mwanza tuliona ni vizuri, kwa kuwa hatukuweza kuhudhuria kwenye shughuli ile, basi ni vizuri tuwe na jambo maalumu la kumpongeza Mheshimiwa Mufti kwa kutimiza miaka 8 ya uongozi akiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Tumefanya hivi kwa maana ya kualika madrasa, wasomaji wa Qur'ani, lakini kuandaa karamu, chakula kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa leo inafanyika maulid, yaani anaswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini tunamuomba Mungu, kuiomba dua kwa baraka ya swala ya Mtume, Mungu amuhifadhi mufti wetu, Mungu amlinde mufti wetu, Mungu aendelee kumpa afya na siha mufti wetu, kwa maana yale aliyoyafanya ndani ya miaka 8 akiwa mufti ni mambo makubwa na hayawezi kuhesabika. Na ninasema haya kwa sababu Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali sio kwamba amekuja kuleta kitu kingine. Yeye amekuja kufanya at-tajdid. Yeye Mheshimiwa Mufti anakuja kuosha, kusafisha palipochafuka, anapapeleka, anapasafisha, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jadidu imanakum qulu la ilaha illa Allah. Siku zote Waislamu wametakiwa kuzisafisha imani zao, kuzifua, kwamba hata imani inafuliwa. Sasa huyu Mheshimiwa Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, yeye anaitwa Mufti Mujaddidul Asri, ni bwana aliyekuja kuzifanya kuwa mpya mpya zama. Nyote ni mashahidi, naona namna mufti alivyoingia na kuleta umoja na mshikamano kwa Waislamu. Huko nyuma BAKWATA ilikuwa inajulikana kama chombo cha watu fulani. Hata mikoani huku mtu wakipita wale viongozi wa BAKWATA, kauli zinakuwa wazee hao wa BAKWATA. Yaani sio kama vile wazee au viongozi wa Kiislamu. Hapana. Kama vile BAKWATA ni kitu kingine na Waislamu ni kitu kingine. Lakini kwa miaka yake 8 imefanya BAKWATA kuwa moja, Waislamu kuwa wamoja, lakini Waislamu kukaa kwenye hadhi yao. Na ukiangalia vizuri chombo chetu hichi cha baraza kukubalika na taasisi nyingi za Kiislamu. Sasa hii ni kongole kwake, lazima tumpongeze na tumuombee dua Mwenyezi Mungu amuimarishe na ampe afya na siha. Hiyo kama haitoshi, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania amefanya jambo kubwa, jambo ambalo kuibadili katiba, yeye na wenzi wake na mkutano mkuu wa BAKWATA, lakini kwa mwongozo wake. Utakumbuka huko nyuma mashekhe wa mikoa wanachaguliwa, mashekhe wa wilaya wanachaguliwa. Ilikuwa ikifika siku za chaguzi za mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, inakuwa kama vile ni siasa. Wakati mwingine wajumbe wanafichwa kwenye mahoteli, ile rushwa iko wazi wazi, lakini mtu hawezi kuwa shekhe wa mkoa mpaka awe mzawa, wakati mwingine awe ana fedha ama awe kuna tajiri nyuma yake mzito. Mufti kaja kaliondoa hilo kwa kuiishi Qur'ani na kwa kufuata sunna za Bwana Mtume, kwamba hata Mtume alipomtuma Muadh bin Jabal kwenda kule Yaman, alimchagua, alimteua, nenda, hakufanya uchaguzi. Kwa hiyo mashekhe wa mikoa leo, mashekhe wa wilaya wanachaguliwa na chombo cha kitaalamu. Baraza la Ulama ndio linaweza kujua huyu anastahiki, tena kwa vipimo vingi, anasema huyu mtu sasa anaweza kuwa shekhe wa mkoa au shekhe wa wilaya. Na kwenye ngazi ya kata huko mashekhe wa kata pia wanachaguliwa. Kama hilo halitoshi la Mheshimiwa Mufti kurekebisha hayo, huko nyuma ilikuwa mtu inawezekana hata mali za baraza zikauzwa, lakini leo kwenye katiba hii alipofanya mabadiliko mwaka 2018 kuna kitu kimewekwa ndani ya katiba kinaitwa wakfu deed, kimesajiliwa na sasa hivi mtu yoyote hawezi kuuza wakfu wa BAKWATA. Kwa maana hiyo ni kwamba nyumba za wakfu Mashamba na chochote. Kuanzia sasa chini ya uongozi wa mufti huyu hakuna kinachoweza kupotea. Lakini liko jambo kubwa amelifanya Mheshimiwa Mufti, tunaita Darul Maarif. Ameanzisha chuo cha kufundisha viongozi, kuwalea watu kiroho, lakini hatimaye kuja kuwa viongozi wazuri wa baraza. Huko nyuma kiongozi wa baraza anapatikana kupitia maulidini, kupitia kilioni. Mtu akionekana ametoa mawaidha vizuri, yamewasisimua watu, basi anaambiwa anachukua fomu, tutakupa kura. Sasa hivi mufti ameanzisha chombo kinaitwa Darul Maarif na ameelekeza nchi nzima chombo hicho kifanye kazi. Sikwambii kuhusu miradi ya maendeleo. Leo zahanati zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa. Sisi mkoa wa Mwanza peke yetu tunajenga vituo karibu 7 vya afya, lakini utaona mikoa mingine kazi zinazofanyika. Almuhimu, tuna wajibu na ari kubwa ya kumuombea Mheshimiwa Mufti kwa sababu ni mtu ameleta mabadiliko makubwa, lakini kubwa zaidi ni ule utulivu, amani, mshikamano anaosimamia. Lakini hata kwenye masuala ya nchi amekuwa mstari wa mbele kwenye mambo chungu nzima. Ilipotokea habari ya nzige, yeye alikuwa wa kwanza kuomba dua Mwenyezi Mungu asiingize nzige Tanzania. Ilipotokea habari ya upepo, alikuwa wa kwanza kuomba dua Mwenyezi Mungu asiingize upepo mkali Tanzania. Ilipokuja habari ya corona, yeye alikuwa wa kwanza kuomba dua Mungu atunusuru na janga la corona. Kwa unamuona ni mufti yuko up to date, lakini dunia imemtambua. Nyote ni mashahidi, mnakumbuka rais wa Misri Asisi alimwita mufti, akaitwa Misri pale Cairo, akapewa tuzo, akapewa nishani. Bwana mufti akapewa tuzo ya heshima duniani. Dunia imemtambua Mheshimiwa Mufti. Sasa sikwambii namna ambavyo ameweza kuwatembelea wafalme, maraisi, lakini wanazuoni wakubwa wakubwa walikuwa wameshakata kuja Tanzania. Tumeona kina Habibu Umar bin Hafidh kutoka Yaman wametembelea Tanzania kwa mwaliko wa Mheshimiwa Mufti. Kafungua mahusiano ya sisi na Kenya, Uganda. Sasa hivi kuna alaka kubwa sisi na masharifu Alibeiti Rasulillah maeneo yote duniani. Unaona huyu ni mufti wa kiwango, ni mufti ambaye anastahiki kusifiwa, anastahiki kuombewa dua, lakini ni mufti anayekwenda mabadiliko. Akiona hichi hakifai, yuko wazi kukieleza hakifai, pamoja na subira yake kubwa, lakini jambo likishakuwa halifai kwake linakuwa halifai. Tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo kazi inayofanyika hapa leo BAKWATA mkoa wa Mwanza, ni kwa ajili ya kumwombea dua na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kiongozi kama huyu. Hayo ndio yanayofanyika leo hapa BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Unahisi kuna kitu gani hasa ambacho kinaweza kufanyika tena au mufti anaweza kakifanya ikaendelea kuwainua waumini wa dini ya Kiislamu kuweza kuhakikisha basi wakaendelea kubaki katika rinki ile ile ya umoja na kuondoa ile mtafaruku wa hapa na pale, kwa sababu tunaona bado kuna baadhi ya watu ambao bado imani yao na BAKWATA bado hawajasimama vizuri. Sasa unahisi ni nini hasa?
Hilo haliwezi kuondolewa moja kwa moja. Mfano, labda nikwambie tu kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe Allah aliyetuumba, kuna watu wanasema Mungu hayupo. Kuna watu wako katika dunia hii wameumbwa na Mungu, lakini wakaambia hakuna Mungu. Lakini kuna watu wanaamini Mungu sio mmoja, ni watatu. Kuna watu wanaamini Mungu ni mmoja. Hili jambo la kukubaliwa na watu wote, kupendwa na watu wote ni jambo muhali. Lakini kimsingi hapa alipoifikisha BAKWATA tunaona silaha kubwa itakayomwezesha kuendelea kubaki hapa tulipo ni umoja wa Waislamu, ni mshikamano wa Waislamu. Lakini sote tunakumbuka kauli mbiu yake ambayo ni maarufu, anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa nukta hizo tatu zinafanya tutabaki hapa na inshallah tutaendelea kwenda juu zaidi.
Unawaambia nini sasa kwa wale wote ambao bado hawana imani na BAKWATA, lakini pia bado hawaingii katika jambo zima kuweza kuhakikisha basi wanasapoti au kumsapoti mufti kwa ujumla?
Wito wangu kwa wale ambao labda bado wana mashaka, waendelee kutupa muda na sisi tunawapa muda, kwa sababu kusadiki kwa Toma wanasema ni macho kuona. Kadri tutavyoendelea kufanya vitu kwa vitendo ndivyo watavyoendelea kuamini kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Mufti. Nitakupa tu mfano mdogo. Sisi hapa Mwanza tulipoanza ujenzi wa vituo vya afya mwaka jana, watu walisema wataweza, itawezekana wapi, itakuwaje? Lakini leo so story tena. Leo mtu akienda Kiseke anakuta jengo la OPD limemalizika, ukiambiwa shilingi ngapi, milioni 53 zimeshatumika pale. Leo mtu akienda Kishiri anakuta tofali zimelala pale, mifuko zaidi ya 150 imefatua tofali pale, kiwanja kimeshapimwa kimepata hati. Mtu akienda Sengerema anakuta kiwanja anakuta jengo limemalizika la OPD, tumebakia kupiga bati. Mtu leo akienda Misungwi anakuta msingi umekamilika. Almuhimu sasa leo mambo yetu ni tangible, yani yanashikika, yanakamatika. Kwa hiyo mtu tunaendelea kuwapa muda, kwa sababu kila jambo ni muda. Sisi tuwape muda wale Ambao bado wana mashaka na wenyewe watupe muda, lakini kubwa watuombee Mungu, spidi tunayokwenda nayo isiwe nguvu ya soda. Twende hivi hivi mchaka mchaka mpaka tunaingia peponi, na Mungu atupe taufiki na sadad katika kuyaendea haya, lakini pia katika kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Ushahidi kamili ni hapa BAKWATA mkoa. Tunaingia hapa BAKWATA mkoa 2018 kwa uteuzi wa yeye Mheshimiwa Mufti. Hakuna msikiti hapa, lakini leo BAKWATA mkoa hapa hapa ofisini kuna msikiti, mbali ya misikiti 320 iliyoko katika mkoa wa Mwanza. Kama hilo halitoshi, toka nimeingia madarakani mpaka leo kama Sheikh wa mkoa, kwa uaminifu uliopo na umma na Waislamu walivyomwamini Mufti, tuna zaidi ya misikiti zaidi ya 10 ambayo imekabidhiwa BAKWATA kwa kuletwa hati kuja kuletwa BAKWATA, na watu wakisema tunatoa kwa sababu tunamwamini Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Kwa hiyo ukitaka kuyajadili ya Sheikh Abubakar bin Zubeir hauwezi kuyafikia kiwango chake. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu aendelee kumbarikia, ampe afya njema, ampe siha, Mungu amuendeleze katika haya anayoyafanya. Maono yake Mwenyezi Mungu yaendelee kuwa ni maono yenye kuokoa nchi na kuijenga nchi. Ni nasema kuijenga nchi kwa sababu hata kwenye ujenzi wa umoja wa kitaifa amekuwa mstari ya mbele katika kuanzisha hizi kamati za amani za viongozi wa dini. Utaona yeye amesimama na TEC, kasimama na CCT, kasimama na CPCT, kasimama na CDA. Wamesimama kama viongozi wa dini na mabaraza makubwa katika nchi hii kuleta umoja, mshikamano, maelewano baina ya Watanzania. Hii yote ni kazi nzuri ya Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Kwa hakika Watanzania wote wanapaswa kumuombea, kila mmoja amuombee kwa imani yake. Mungu aendelee kumuimarisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.